Fabi on FS Sports, kama kawa kama dawa, nikikuletea matukio mbalimbali ya habari za kimichezo. Ni hii hapa tena kikosi cha Simba, kikosi cha wekundu wa Msimbazi hao kikiwa kimeachiwa na leo Simba akiwa wanacheza mchezo wao dhidi ya Mbeya City huko Mbeya. Ni kama kawaida first 11 akiwa namba 1 ni Aishi Salum Manula, huku fullback namba 2 akiwa ni Shomari Kapombe, fullback bora kabisa kutokea katika ligi ya Tanzania. Namba 3 ni fullback bila kumsahau Mohamed Hussein Zimbwe Junior huyo ambaye amekuwa na kiwango bora hadi hivi sasa, ni fullback ambaye mwenye assist nyingi kushinda mafullback wote katika ligi ya NBC. Namba 4 akiwa ni Joash Onyango, namba 5 akiwa ni Inonga. Partnership ya Joash Onyango pamoja na Inonga Varana Baka huyo ambaye ni Mkongo ambaye amekuwa na kiwango bora sana, ni partnership ambayo imekuwa ni nzuri na ni nzuri kwelikweli, ambayo kocha Juma Mgunda amekuwa akifikiria siku hadi siku. Namba 6 leo akiwa ni Jonas Mkude. Tumeona mabadiliko hapo baada ya kuwa akicheza Sadio Kanouté ambaye alipata majeraha katika mchezo uliopita dhidi ya Ruvu Shooting. Leo ameanza Jonas Mkude. Namba 7 akiwa ni Clatous Chota Chama, winga huyo. Chama kiungo mshambuliaji amekuwa na madhara makubwa sana. Ukitaka kuuliza madhara yao basi waulize Ruvu Shooting, watakwambia Chama ni nani. Namba 8 akiwa ni Mzamiru Yassin, kiungo punda huyo N'Golo Kanté wa Tanzania. Huku namba 9 akiwa ni John Raphael Bocco ambaye ni mtu ambaye amefufuka kutoka katika usingizi. John Bocco mechi iliyopita alipiga goli 3 hat-trick. Ya namba 10 leo akiwa ni Moses Phiri. Kocha Juma Mgunda ameanza na washambuliaji wawili akiwa ni John Bocco pamoja na Moses Phiri. Huku namba 11 akiwa ni Okrah Magic, Mgana huyo ambaye amekuwa na kiwango bora sana. Sabu yake akiwa ni Beno Kakolanya, Erasto Nyoni, Gadiel Michael, Kennedy Juma, Otara Kapama Akpani pamoja na Akibu, bila kumsahau Msenegali Pape Ousmane Sakho, na namba 9 mwingine akiwa ni Habib Kiombo. Hao ndo sabu wanaotegemewa na ni wanajeshi wa Simba wanaotegemewa kufanya makubwa leo katika mchezo dhidi ya Mbeya City. Hizo ndo habari zilizotufikia mwana michezo mwenzangu, usisahau kusubscribe, pia unaweza ukalike na kucomment. FS Sports.